Msikitini asisimami mpaka watu wa aina tatu
واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
hawa wakisali sala zao sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu.
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة، هي العماد.
Misikiti inakuwa na fujo, misikiti mbele anatupwa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu watazamaji wa kipindi cha dini, tunaendelea na kukumbushana mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na dini yetu. Tunaendelea ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichopita tulikuwa tukikumbushana mambo ambayo yanahusiana na adhana. Leo insha Allah tutaendelea na kukumbushana mambo ambayo yanahusiana na kukimu sala. Kukimu sala, ndugu zangu katika imani, muda wa kukimu sala ukifika, inatakiwa Bilali akimu sala. Na maneno ya kukimu sala ni jumla 11. Kama tulivyosema kwenye adhana, yale maneno ya adhana ni maneno 15. Vile vile katika kukimu sala ni maneno 11. Haifai mtu kuongeza wala kupunguza. Maneno yenyewe ni yapi? Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamati salah, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Maneno 11. Allahu akbar, Allahu akbar inakuwa 2. Ashhadu an la ilaha illa Allah 3. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah inakuwa ngapi? 4. Hayya ala salah 5. Hayya ala falah 6. Qad qamati salah 7. Qad qamati salah 8. Allahu akbar 9. Allahu akbar 10. La ilaha illa Allah inakuwa 11. Kwa hiyo haya ni maneno 11 ya swala, ya kukimu sala. Vile vile imepokelewa katika baadhi ya riwaya kwamba kukimu sala mtu anaweza akakimu sala kama alivyoadhini, lakini anazidisha qad qamati swala, qad qamati swala. Kwa maana anakimu sala kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, qad qamati salah, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Sasa na katika adhana, katika kukimu sala inatakiwa mtu akimu sala haraka haraka, tofauti na adhana. Adhana mtu unaweza adhana, unapotoa adhana unatoa adhana kwa kituo, usitoe adhana haraka haraka. Allahu akbar, Allahu akbar, unapumua. Allahu akbar, Allahu akbar, unapumua. Ashhadu an la ilaha illa Allah, unapumua. Ashhadu an la ilaha illa Allah, unapumua. Sio haraka haraka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hapana, sio haraka. Katika kukimu sala ndio inatakiwa haraka haraka, na sio ile haraka ya kuvunja vunja maneno. Unakimu sala haraka haraka, na kila neno unalitaja, kila neno unalipa haki yake. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, Qad qamati salatu, qad qamati sala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Unatulia, kila neno unalipa haki yake. Kwa hiyo ni vizuri yule mtu ambaye ameadhini ndiye huyo huyo akimsala. Na baadhi ya misikiti panakuwa na vurugu, unakuta ambaye ameadhini ni tofauti na yule ambaye amekimsala. Mwadhini akiwa anasali sunna, anajitokeza mtu mwingine anakimsala. Muda umefika, wanatusali bana, anatushelewesha huyu. Acha fujo ndugu yangu Muislamu, tulia, usileti zogo msikitini, usianzishe fujo ndani ya msikiti, ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kisheria yule mtu ambaye ametoa adhana ndiyo anaruhusiwa kukimsala, sio mtu mwingine ameona muda umeenea yeye anasimama tu anakurupuka na kimsala, na Bilali aliyetoa adhana yupo pale. Sio vizuri, sio vizuri. Mwachie ambaye amepewa hayo madaraka ndio asimamie. Na vile vile mwenye kukimsala Bilali, ni sio vizuri kukimsala kabla imamu hajakwambia. Imam atapokuambia kimsala ndio unasimama una kimsala. Unakuta misikiti mingi ni vurugu. Imamu ipo anatawadha, muda wa kukimsala umefika, anajitokeza mtu mwingine, eba kimsala bana, simama tusali bana. Bilali akisema tumsubiri imamu yuko anatawadha, tumsubiri nini? Yeye anatuchelewesha. Haifai. Msubirini imamu. Akimaliza kutawadha anamwambia Bilali, anasimama anakim sala, asali. Lakini tofauti na hivyo itakuwa ni fujo misikitini ndugu zangu katika imani. Ni lazima imamu ndio awe na, yani pawe na uongozi msikitini. Imam ndio awe na kauli ya mwisho msikitini. Sio kila mtu anakuja na kauli yake inafuatwa, hapana. Itakuwa ni vurugu msikitini. Ndio maana zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bilal anatoa adhana, anamsubiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aje. Mtume anaingia msikitini, anamwambia anakim sala, wanasali. Muda umefika wa kukim sala, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatokea. Bilal yupo pale, masahaba wako pale, wanafahamu kusalisha, lakini Bilali hakusimama wala kujitokeza mtu akamwambia Bilali kimsala bana tusali, Mtume sallallahu alaihi wasallam amechelewa bana. Hapana, wanamheshimu imamu. Mtu amheshimu imamu wake, ndugu zangu katika imani. Ndio Uislamu, ndio sheria ya dini yetu. Siku moja mpaka maswahaba wameadhini sala ya Isha, muda wa kukimu sala umefika, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatokea. Maswahaba wanamsubiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka aje, wanamsubiri imamu. Mtume kaja amechelewa sana, inafikia mpaka maswahaba wanaanza kusinzia msikitini kwa kumsubiri imamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika, akamwambia Bilal wakakimu sala, wakasali. Kumheshimu imamu. Misikiti yetu maimamu wanakuwa hawaheshimiwi, waimamu wanadharauliwa, waimamu wanatukanwa na maamuma. Haifai, sio katika utaratibu wa Kiislamu ndugu zangu katika imani, wala sio katika mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile imamu inatakiwa aangalie msikitini, wameadhini, muda wa kukimu sala umefika. Ikiwa waumini ni wachache msikitini, basi afanye sunna, japokuwa azidishe dakika 5, awasubiri waumini waje waongezeke, wawai jamaa. Kwa sharti ikiwa imamu anafahamu ya kwamba katika huu msikiti watu huo wanakuja wengi kusali, lakini labda kutokana tu na dhurufu mbalimbali, dharura zimejitokeza, watu wamechelewa chelewa. Kwa imamu akijua ya kwamba kwenye huu msikiti waumini ni wengi wanasali, sasa muda wa kukimu sala umefika, lakini waumini ni wachache, kwa hiyo imamu Ana haki, anaruhusiwa kumwambia Bilali kama wanasali na nusu, anamwambia utazidisha dakika 5. Kwa hiyo hiyo ni haki ya imamu, ndio anafanya hivyo. Kwa ndugu zangu katika imani, maimamu inatakiwa waheshimiwe, maimamu waheshimiwe, wapewe hadhi yao, wapewe heshima yao ndani ya misikiti. Wafahamu ya kwamba maimamu wamechukua nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndugu zangu katika imani, haya ni mambo ambayo yalikuwa yanahusiana na mambo ya kukimu sala. Tunaenda katika nukta nyingine, mambo ambayo yanahusiana na sala katika shuruti swala, sharti za sala. Sharti za sala ndugu zangu katika imani, kwa sababu Muislamu unapotaka kusali inatakiwa ufahamu masharti. Haya masharti yakikamilika na sala kuna asilimia kubwa ya kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya masharti yakikosekana, fahamu ya kwamba sala yako itakuwa ipo na matatizo. Kwa ni vizuri Muislamu kufahamu masharti ili ajue kwamba nitapofanya kitu fulani itakuwa ni sababu ya kuharibika na kitu fulani. Kwa masharti katika sala ni kwamba sala haikubaliwi mpaka hayo masharti yapatikane, mpaka hayo masharti yakamilike, ndiyo sala ya mtu inakubaliwa. Yakikosekana masharti yote au baadhi yakikosekana mengine yakapatikana, fahamu ya kwamba sala ya mtu ipo na matatizo, sala ya mtu haikubaliwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika masharti hayo, sharti la kwanza, dukhulu waktiha, kuingia muda wa sala. Kuingia muda wa sala ni miongoni mwa masharti ya kukubaliwa sala. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika surati An-Nisa'i aya ya 103 kwamba inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, ay mafruḍan fi awqati muhaddada. Sala kwa muumini imewekewa muda maalum. Sala ina muda wake. Kwa hiyo sharti la kwanza ni kuingia muda wa sala. Kwa maana yule ambaye atakayesali kabla ya muda haujaingia, sala yake haikubaliwi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hadhari hadhari kusali kabla ya muda haujaingia. Inatakiwa usali kwa muda ambao umeingia. Muda wa sala umefika, basi sali ile sala kwenye kile kipindi. Anasema Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ya kwamba as-salatu laha waqtu sharataha Allahu laha la tasihu illa bihi. Sala ina muda wake, sala ina wakati wake, wakati ambao aliuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akaubainisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yeyote atakayesali katika wakati ambao sio wa kwake, huyo hakubaliwi sala yake. Kwa hiyo sala ni wajibu kuisali pale wakati unapoingia. Mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuhusiana na sala ya adhuhuri ya kwamba aqimi salata liduluki shamsi, katika surati al-Israi aya ya 78, simamisheni sala pale jua linapopinduka. Kwa maana jua linapokuwa ni katikati, hapa mtu haruhusiwi kusali. Jua linapokuwa katikati mtu haruhusiwi kusali. Na jua likiwa katikati ni kwamba ukiangalia kivuli cha kila kitu ni kwamba kile kivuli kinakuwa chini hapa.
Sasa kile kivuli kikishakuja huku, unaona kivuli kipo huku, kwa hapa jua linakuwa limepinduka. Hapa mtu muda wa sala ya dhuhuri umefika. Ikiwa jua lipo katikati ni saa 7 kamili, basi hairuhusiwi kusali saa 7 kamili. Unasubiri saa 7:15 watu wanaadhini, saa 7 kamili, saa 7:30 watu wanasali. Ikiwa jua lipo katikati saa 6 kamili, mtu haruhusiwi kusali, anasubiri anasali saa 6:15. Kwa hiyo inategemea na nchi na nchi, nchi na nchi. Kwa hiyo wanachuoni wanasema ya kwamba sala bora ni ile sala ambayo inasaliwa kwa wakati wake. Hii ndiyo sala bora miongoni mwa sala bora, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika Surati al-Baqara aya 148 ya kwamba fasabiqul khairati, fanyeni musabaka, kimbieni, shindanisheni katika kukimbilia mambo ya kheri. Watu wapigane katika kukimbilia mambo ya kheri, wafanye munafasa, mashindano katika kukimbilia mambo ya kheri. Kwa hiyo sala bora ni ile sala ambayo inasaliwa kwa wakati wake. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema katika Surati Al-Waqi'a aya ya 10 na 11 kwamba wasabiquna sabiquna ulaika almuqarrabuna. As-sabiquna ni wale ambao wanafanya mambo kwa wakati wake. Wakati wa hija umefika, mtu ana nguvu, mtu ana uwezo wa kimwili, mtu ana mali, anaenda kuhiji. Anaacha biashara zake, asisubiri kwamba mimi nitaenda mwaka ujao. Unajua kama utafika huko. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu ambaye ana uwezo wa kwenda hija na aende kuhiji, kwa sababu hajui anaweza akafikwa na matatizo baadaye, ugonjwa ambao ni sababu ya kutomfanya tena kwenda hija. Kama alikuwa na mali anaweza akafilisika akawa tena hana mali. Sasa fursa inapopatikana itumie, ndugu yangu Muislam, usisubiri kesho, usisubiri kesho. Ndio kaja katika hadithi, idha asbahta fala tantadhir masaa. Unapokuwa ni asubuhi, unapoamka kuna mambo unataka kuyafanya ya dini, usisubiri jioni ifike ndio ufanye. Wa idha amsaita fala tantadhir sabah. Na kama umefika jioni kuna mambo nitakiwa yafanyike ya dini, usisubiri asubuhi, yafanye hiyo jioni, kwa sababu hujui kama utafika kesho. Hii siha uliyokuwa nayo, hii afya uliyokuwa nayo, fahamu ya kwamba unaweza ukapatwa na matatizo, unaweza ukaumwa wakati wowote. Kwa ndugu zangu katika imani, jambo la kusali sala kwa wakati wake ni jambo la kisheria. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari rahimahullahu na Imamu Muslim, hadithi Ibn Mas'udi radhiyallahu anhu ya kwamba anasema aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayul amali ahabbu ila Allah, ni matendo gani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda? Ni matendo gani ambayo yanapendezwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi kuliko mengine? Akasema ya kwamba as-salatu ala waqtiha, ni mtu kusali sala kwa wakati wake. Kwa anayesali sala kwa wakati wake afahamu ya kwamba ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipenda. Kwa muda wa sala umefika, mtu unafanya mubadara, mtu unafanya haraka, uende ukasali ile sala. Na sala za faradhi kwa usiku na mchana inatakiwa zisaliwe sala tano: sala ya alfajiri, sala ya dhuhuri, sala ya alasiri, sala ya magharibi na sala ya isha. Hizi sala tano ni sala za faradhi, zinasaliwa usiku na mchana. Sala ya alfajiri inakuwa ni usiku, sala ya dhuhuri ni mchana, sala ya alasiri ni mchana, sala ya magharibi inakuwa ni baina ya mchana na usiku, maana ndio magharibi yameingia, na sala ya isha inakuwa ni usiku. Kwa zote hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezipanga sala tano, na katika muda huu muda wa sala unaendana na kazi za watu.
Unaendana na watu namna wanavyoishi. Angalia, Allahu Akbar. Laiti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelipanga ya kwamba sala ya dhuhuri na laasiri na magharibi ndio ziwe zinasaliwa usiku. Mfano, sala ya dhuhuri hiyo inaanza kusaliwa saa 3 usiku, sala ya alasiri isaliwe saa 6, sala ya magharibi isaliwe saa 9 usiku. Halafu watu wanalala, anaamka anaenda kusali tena, anarudi kulala, anaamka. Hapana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi khalaqa fasawwa wa qaddara fahada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ambaye ameumba. Anapoumba kitu Mwenyezi Mungu anakijua ndani nje, nje ndani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanadamu na akatupangia sala tano na mida ya sala kutokana na hali zetu. Allahu Akbar, alhamdulillahi rabbil alamin. Huu ni ufanisi wa hali ya juu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, sala tano Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama amezifananisha na mto ambao unapita mbele ya mlango wa mmoja wenu. Jalia kwamba nyumba yako, halafu mbele ya mlango wa nyumba yako panapita mto. Kwenye huyu mto kwa siku unaoga mara tano. Alfajiri unaoga, adhuhuri unaoga, laasiri unaoga, magharibi unaoga, na isha unaoga. Kwa siku unaoga mara tano. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza maswahaba, mtu ambaye mbele ya nyumba yake panapita mto halafu akawa anaoga mara tano, je, mtu kama huyu hali yabqa min daranihi shay, katika mwili wake patabaki na uchafu? Hebu nipe jibu msikilizaji. Mtu ambaye anaoga mara tano na anajisugua, katika mwili wake patabaki na uchafu? Hata mwenda wazimu ukimuuliza atasema hapana, habaki, hamna uchafu. Vile vile sala tano, ndugu zangu katika imani, Muislamu ambaye anasali sala tano, kila sala anaisali kwa wakati wake, kwa kutekeleza masharti ya sala na nguzo za sala na kutulia, khushu, unyenyekevu ndani ya sala, madhambi yanafutwa. Allah subhanahu wa ta'ala anamsafisha kutokana na makosa. Kwa ndugu zangu katika imani, mtu ambaye anaswali mara tano afahamu ya kwamba katika mwili wake hapatobaki na uchafu hata kidogo. Kwa hiyo hivi vipindi vitano ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevipanga havimziwii mtu kutokana na kazi yake, kwamba hapana, mimi nimebanwa sana kutokana na kazi, kwa hiki kipindi siwezi nikasali. Hapana, kila kipindi ambacho amekipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kina muda wake maalum, hakimziwii mtu na kazi. Mtu anaenda kazini, akitoka kazini anaswali. Angalia, umemaliza kusali alfajiri, unarejea nyumbani. Kama utataka kulala au kuna mambo unafanya mpaka muda wa kazi umefika, mtu unafanya kazi, unaenda kazini mpaka adhuhuri. Ile adhuhuri unatoka unaenda kusali. Ukitoka kusali unakula, ukimaliza kula unapumzika mpaka laasiri. Laasiri imefika, unasali sala la asiri, unarejea kazini. Au kama ni shule unaenda shule, kama ni tuition unaenda tuition, unasoma kabla magharibi, umerejea nyumbani, unasali magharibi. Umemaliza kusali magharibi, unapumzika, unafanya murajaa, unafanya mutalaa, unasoma yale masomo ambayo ulisoma darasani, unajikumbusha, unasoma Qur'ani. Baadaye inaingia sala ya Isha, unasali sala ya Isha, unakula chakula cha jioni, unapumzika kidogo, unalala. Yani huu muda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliupanga wa sala ni kutokana na hali za watu. Yani muda wa sala haumkatazi mtu kufanya mambo yake. Angalia sala ya alfajiri, dakika 5 mtu umemaliza kusali. Sala ya dhuhuri dakika 5 umemaliza kusali. La asiri dakika 5, magharibi dakika 5, isha dakika 5. Sala 5 unazisali kwa muda wa dakika 25. Siku nzima ina masaa mangapi? Masaa 24. Katika masaa 24 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anataka kwako masaa dakika, sio saa, anataka kwako dakika 25, halafu hutaki. La haula wala quwwata illa billah. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuchoma moto wewe, Mungu atakuwa amekuonea. Masaa 24, masaa 23 na dakika juu yote ni ya kwako, unafanya mambo yako. Allah anataka dakika 25 tu, sio saa nzima, dakika 25. La haula wala quwwata illa billah. Alafu hutaki kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hutaki kumsujudia Allah tabarak wa taala aliyekuumba. La haula wala quwwata illa billah. Kichwa chako kina nini wewe Muislamu, wewe mwanadamu? Mama yangu, kichwa chako mbona kina nini mpaka unakuwa ni mzito, hutaki kumwabudu Mungu? Mume wako anakuambia usali, unasema kila mtu na moto wake. Subhanallah. We binti ya, we dada, wewe dada yangu, unaambiwa na baba yako usali, unasema baba usinifuatilie bwana, ni uhuru, kila mtu na mambo yake. La ilaha illa Allah. Kaka yangu, hutaki kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Shangazi, bibi, umeshakuwa mtu mzima, mwabudu Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, tumwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Maisha bora hapa duniani na kaburini na kesho akhera yanapatikana katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tutaendelea insha Allah katika vipindi vijavyo. Kwa leo tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atudumishe katika ibada. Mwenyezi Mungu atukubalie sala zetu. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanapokimu sala basi maamuma aketi msikitini, asisimame mpaka watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Ndugu zangu katika imani, misikiti inakuwa na fujo, misikiti mbele.